Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watukufu, alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake kutuwezesha kufika katika wakati huu ambao ni muhimu kwetu na pia ni wa kupata faida, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nyakati ili tufaidike nazo. Na mmoja katika wanachuoni wanasema ightanimu alfursa wahdhar fautaha, tumie fursa uliopewa na ipatie faida na tahadhari isikupite fursa, kwa sababu hii fursa siku utakuja ujute kwa nini hukuitumia sawa sawa. Kumbuka ndugu yangu, tuna kipindi cha kujifunza Qur'ani, na kumbuka kwamba haya sio mauidha. Haya ni masomo ambayo ni mafundisho, na wewe unatakiwa usome Qur'ani aya kwa aya, hatua kwa hatua, kwa sababu mauidha ni mtu anasikiliza, lakini hii ni wewe kujifunza. Na Qur'ani na qasas mbalimbali, visa mbalimbali, na pia katika visa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka amemtaja sisimizi. Kuna sura inaitwa Suratul Namli. Hii sura imemueleza sisimizi na mambo mengi yapo katika sura hiyo. Kwa hiyo inshallah itafika siku na wewe ndugu yangu, kwa kujifunza huku utakuja kujua hiyo Suratul Namli imeeleza nini na vitu gani vilivyo ndani ya sura hiyo. Kwa hiyo almuhimu ya kwamba fuatilia vipindi vyetu kwa kujifunza Qur'an, na chukua kalamu yako, karatasi yako, uandike kile ambacho kitakusaidia leo, kesho, kesho kutwa utakuwa tayari na wewe unaweza kuisoma Qur'ani kwa njia ya kawaida na kama wanavyosoma wengine. Kwa hiyo jitahidi kufuatilia vipindi vyetu. Kipindi chetu cha leo tutakuja kujifunza herufi yenye kasra. Kama mnakumbuka kipindi kilichopita tulijifunza herufi yenye fatha na namna gani ya kutamka. Leo tutaisoma herufi yenye kasra, na kasra ni tunaweza tukachora hapa mfano wake. Hapa juu ndio herufi inakaa fatha na hii inakaa chini. Kwa hiyo utajikuta kwamba mfano wake ndio huo. Kasra fatha inakuwa juu ya herufi, kasra inakuwa chini ya herufi. Kwa hiyo hizi ndizo zinazosaidia katika kutamka neno sawa sawa. Zina kazi kubwa sana hizi haraka, na katika lugha ya Kiarabu hizi ukizikosea tu namna ya kuzitamka, maana na lile neno maana yake linabadilika. Kwa hiyo lazima tuziangalie hizi, zina umuhimu sana katika kuunda maneno. Kwa hiyo leo tunasoma kasra ambayo tumeiona hapa chini. Hii fatha tushaisoma. Kwa hiyo kwa mujibu wa kwamba sasa hivi leo tutaingia katika kusoma kasra. Herufi zetu zile zile. Kwa hiyo tutaandika hapa alif, lakini sasa tutakuwa na kisra. Hii itasomeka i. Baada ya kwanza ilikuwa tunasoma a ambayo ilikuwa na fatha juu hapa, tukawa tunasoma a. Sasa hivi tutabadilisha hii fatha tunafuta, tunaandika kasra chini. Kwa hiyo hiyo alifu itakuwa na kasra ndio itasomeka hapo i. Na hii fatha, hii kasra, fatha kasra. Kwa hiyo hapa iko chini ya herufi inasomeka kasra. Kwa hiyo herufi yake itakuwa i. Na ile tuliyosoma herufi iliyofuata baada ya alif ilifuata ba. Sasa ba leo tutaitia kasra, baada ya kusomeka ba itasomeka b. Na vile vile tutaendelea tena herufi yetu ya tatu ambayo tulisoma ta. Sasa leo tunaitia kasra, tutasoma t. Kwa hiyo hapa hii ni E B T.
Alafu tutaandika herufi nyingine ambayo ni tha, tulisoma kule nyuma, leo tutaisoma kwa thi. Herufi yetu kama unakumbuka jim, leo tutaisoma G. Kwa hiyo mpaka hapo tushaona namna mfano herufi zitavyokuwa zinaenda. Kwa maana kumbe herufi ukishaitia kasra itabadilika baada ya kuisoma A inasomeka E, baada ya kuisoma B inasomeka B, baada ya kuisoma T inasomeka T, baada ya kuisoma Th inasomeka Th. Kwa hiyo hapa tunasema E, B, T, C, G. Taendelea na herufi H, tasoma H, tasoma herufi Kha, tasomeka Khi. Dali tasoma D. Dhal tutasoma V. Kwa hiyo hapo unaona ya kwamba herufi zinasomeka kwa kasra zote hizi E, B, T, C, G, G, H, K, D, V. Kwa hiyo herufi zilizobaki zote nitakupa wewe kazi, mimi nitaziandika ya kuzisoma. Hii baada ya kuwa ra utasoma, najua ushasoma hapo kwamba tayari ushasoma ri. Baada ya kuwa ra unabadilisha na kuwa ri. Na hii baada ya kuwa za inakuwa zi. Sini hii baada ya kuwa sa inakuwa si. Kumbuka kwamba hapa hapa ukibadilisha hii, ukiandika, ukiweka fatha juu inakuwa sa. Ukifuta hii ukiandika chini kasra inakuwa si. Kwa hiyo kinachobadilisha ni hii fatha na kasra ndio zinabadilisha namna ya usomaji. Si. Ukiandika herufi shin, kama tunavyojua shin ina nukta ngapi? Tatu. Baada ya kuwa sha sasa inakuwa shi. Utaandika herufi swad kama tunavyoona, baada ya kuwa swa itakuwa swi. Tunaandika herufi dhad, baada ya kuwa dha itakuwa dhi. Ndugu yangu, kama unavyoziona hizi herufi ni zile zile 28. Kwa hiyo utaratibu wa darasa yetu ya leo kwamba herufi zimebadilika baada ya kuwa na fatha zimekuwa na kasra, na ndio maana tukasema kwamba kasra inakaa chini ya herufi, chini ya herufi. Kwa hiyo tutakwenda kwa taratibu huu mpaka mwisho. Kwa hiyo tumepata hapa swi ambayo ilikuwa swa mwanzo, sasa hivi inasomeka swi, na hii ilikuwa dha, baada ya kuwa na kasra inasomeka dhi, dhi. Naam, tunafuatilia baada ya kufikia herufi ya dhad ambayo tumesoma dhi. Sasa tunafuata herufi nyingine ambayo ni twa. Twa ilikuwa na fatha ikawa twa, sasa hivi tunaweka kasra inakuwa twi. Dha ilikuwa na fatha mwanzo, sasa hivi tunaweka kasra inakuwa dhi. Ain ilikuwa na fatha mwanzo, sasa tunaweka kasra inakuwa i, inakuwa i. Ghain ilikuwa na fatha mwanzo ikasemeka gha, sasa hivi tunasoma ghi, ghi. Fa ilikuwa na fatha mwanzo tukasoma fa, sasa hivi tunasoma fi. Qaf ilikuwa na fatha mwanzo tukasoma qa, sasa hivi tunasoma qi. Kaf ndogo hii mwanzo ilikuwa na fatha tukasoma ka, sasa hivi tunasoma ki. Lam ilikuwa na fatha mwanzo tukasoma la, sasa hivi tunasoma Li, mim. Sasa hivi tunasoma mi, baada ya ma inakuwa mi. Nuni sasa hivi tunasoma kasra, inabadilisha baada ya kuwa na inakuwa ni. Wau baada ya kuwa wa inakuwa wi. Hapa baada ya kuwa ha inakuwa hi. Hi. Ye, ya baada ya kuwa ya sasa inakuwa yi. Huu ndio utaratibu ambao tunajifunza kwamba leo kipindi chetu tumejifunza herufi yenye kasra. Herufi yenye kasra. Kumbuka kurudia hapa, fatha juu ya herufi, kasra chini ya herufi. Kwa hiyo herufi ndio zile zile. Namna gani inatamkwa a utaandika fatha, namna gani inatamkwa i utaandika kasra. Kwa hiyo kasra ndio inabadilisha hizi herufi namna kuzitamka kwake. Baada ya kuwa twa inakuwa twi, baada ya kuwa dha inakuwa dhi. Kwa hiyo zote i, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Kwa hiyo kwa mfano ya kwamba hizo herufi mbili ambazo ukiandika hapa mim, hii ni mim, ukitia kasra inakuwa mi. Ukiandika mim nyingine zikawa mbili, ukitia kasra inakuwa mi, mi. Kwa hiyo ukisema hapa inakuwa mimi. Kwa hiyo hizi herufi ndivyo zinavyotamkwa. Maana yake mi, mi, ukiunganisha inakuwa mimi. Na vile vile ukiunganisha kaf ambayo ukisema ki, ukiandika na kafu nyingine utakuwa unasoma namna hiyo mpaka mwisho utaanza kuzoea. Kwa hiyo twi, dhi, i, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, yi. Te, ta, twi, dha, dhi. Maana yake baada ya kwamba kuwa ta inakuwa twi, baada ya kuwa dha inakuwa dhi. Kwa hiyo leo tukumbuke ya kwamba tumesoma kasra, namna gani herufi inaingia kasra. Kasra inakuwa chini ya herufi na namna kutamka inakuwa tofauti na unavyotamka fatha. Kwa hiyo zingatia, leo tutasoma haraka mbili, fatha na kasra, ambayo leo tumeisoma katika namna ya kuitamka kwake. Kwa ndugu yangu, fuatilia darasa hizi, zitakuwa na umuhimu sana kwako wewe na kwa watoto wetu. Almuhimu, baba ukishajua, mama ukishajua, kaka dada ukishajua, ni rahisi kuwaelimisha watoto, kwa sababu utakuwa na nafasi na wewe kuwaelekeza wakitoka madrasa, na wewe ukija nyumbani utakuwa unaweza kuwauliza maswali. Lakini kama ikiwa wewe hujajifunza, mtoto akija huwezi kumsaidia chochote. Kwa hiyo insha Allah, ndugu zetu Sana TV channel wameona weke kipindi hiki kwa maslahi ya umma wote wa Kiislamu. Ndugu yangu, fuatilia na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa muda wako unaotumia kufuatilia kipindi hiki. Walillahi alhamdu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.